Nakaya, mimi hamna kitu nachofurahia katika maisha kama kufanya safari.
Ya, na mimi pia yani kwa kweli mimi haya ndo maisha yangu. Uasilia wangu nadhani ukichana moyo wangu ukautoa utaukuta huko Serengeti, unazurura Ngorongoro, Ruaha, Selous.
Leo
Sasa hapa tunaingia Burka Coffee Lodge.
Kuna mtu tunamuona hapa.
Kuna surprise yako moja amazing iko hapa.
Chakula au?
Kama msosi of course tutapata breakfast, lakini tutapata mgeni wetu ambaye tunaenda naye porini. Hapa ndo Burka Coffee Lounge.
Bonge hoteli.
Kabotiki fulani kazuri Arusha, hakana mambo mengi,
Na mambo mengi sana. Sehemu safi ya kutulia.
imetulia.
Tu yenyewe surprise tu.
Hapa ndo kwenye surprise.
Si mchezo.
Yeah. Karibu Arusha.
So mapema Arusha hii. Hapo Arusha si ndo home wewe?
Arusha. Arusha ndo home, wanapaita Geneva of Africa, jiji la kitalii. Kwa hiyo tuko center ya utalii Tanzania. Wa Arusha wanaitwa Chuganians au Chugamaicans.
Chuganians. Chugamaicans. Hapo viatu vikubwa unavaa.
Sio wote bwana, ule usanii tu. Lakini mabuti tunayapenda. Mabuti
Nimeona hata mimi mwenyewe nimepiga hii.
sehemu ya culture yetu.
Culture yetu fulani hivi.
Tamaduni ya Kiarusha hiyo.
Ya, sasa Chuga napakubali sana.
Hali ya hewa.
Sasa.
Karibu sana na bonge ya surprise for you. Na surprise.
Kabisa.
Unaweza ukaguess nani atatujoin.
Yeah. Leo. Labda kabla hujanipa mji, sio kama kitendawili. Kabla hujanipa mji, ngoja nianze kufikiria. Nadhani mtu wa muziki eh?
Sio wa muziki. Naweza nikakupa clue, ni mdada, ni mrembo sana, ni star Tanzania, ni mama. Tuanzie hapo, alafu clue zingine tu wewe unahisi nani anaweza akawa excited.
Anzia hapo. Hapo kuna vitu viwili nimevishika, vitu vya haraka haraka viwili nimevishika, mrembo na mtu wa filamu.
Ehe. Ehe.
Sawa.
Ngoja tu tutakusurprise.
Tuanze price.
Tutakusurprise, lakini tutaenda naye safari yetu ya Serengeti.
Leo Serengeti leo.
Leo ni Serengeti.
Oh, hizo mchezo.
Leo ni Serengeti.
Unasema Serengeti shall never die.
The Serengeti shall never die, endless plains.
Shall never die. Kabisa.
Ni ecosystem moja matata sana duniani.
Yeah.
Na ni ecosystem ambayo ina species nyingi sana tofauti.
Hivi unajua imeshinda tuzo mara kibao za Afrika, tena mfululizo.
Kwa sababu kuna sababu inashinda hizo tuzo. Ni sehemu ambayo huwezi kuimaliza kwa trip moja, lakini sisi tutaenda tupate kipande tu.
Yeah.
Kipande tu, lakini tutarudi tena siku nyingine. Lakini mgeni wetu nadhani atafurahi, nadhani atajifunza na sisi tutajifunza, tuone Tanzania yetu ilivyo nzuri.
Tumsubiri mrembo, mama, mtu wa filamu, msanii wa filamu, alafu nakumbuka mwisho ulisema ni star Tanzania.
Ndio. Ndio. Yaani ana star quality.
Tumsubiri, tumsubiri.
Sawa, tumsubiri.
Poa poa.
Basi tumsubiri aje, alafu tuende tuka have breakfast tuanze safari yetu. Au sio?
Safi, poa. Hamna noma.
Okay. Surprise yenyewe ndo hii hapa.
Surprise yenyewe.
Surprise yenyewe ndio hii hapa nilokuwa nakwambia. Zile sifa unani
Nne ulizonipa nimezikubali yani zile sifa nne.
Karibu sana.
Thank you.
Mara ya mwisho namuona Irene, nimemuona kwenye shuka la Kimasai.
Ehe.
Alafu kingine nini tena Irene kichwani?
Kipara.
Nilikuwa sijawahi kuona na kipara.
Kipara. Hata mimi nilisema wame edit nini hivyo, ulijua kweli? Kabisa kabisa.
Kabisa.
Sio kama ulivaa kitu fulani tulikuwa nahisi.
Oh wow.
No, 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 nilinyoa kabisa.
Lakini upo tayari kuonekana na ule muonekano basi next time.
Yeah, mi Masai kwa nini? Kawaida tu.
Lakini safi, bonge la movie. Bonge wa Olema, mama Olema.
Olema, mama Olema.
Mimi nakuita mama Olema, ndio na nakuita mama Olema.
Basi
Ni sawa.
Niambie.
karibu Irene.
Thank you.
Kwenye kipindi chetu cha Safari Tanzania.
Okay.
Yeah.
Tutaenda wote Serengeti tuone nchi yetu ilivyo nzuri kama wewe.
Hiyo sifa ndio nilikuwa nimeishika.
Hiyo karibu sana. Basi tuende tuka have breakfast ili tuanze safari yetu, au sio?
Asante. Sawa.
Karibu sana.
Tunasubiri chai hapa. Irene kama kawaida yake anajiselfie. Naona anatafakari huko tuendako au ni njaa.
Karibuni jamani.
Yeah, sure.
Chef kama chef, tumkaribishe mgeni wetu,
Asante. Saa nne hizo.
Sema mgeni njoo.
mwenyeji apone.
Pone.
Hii ni juice gani?
Anuari, wewe ndio umechukua sausage moja? Una diet?
Kamera. Kamera.
Oh.
Sijawahi kwenda Serengeti, nilienda Ngorongoro.
Ngorongoro. Serengeti is beautiful.
Yaani unapopata picha Irene ya kwenda mbugani, mnyama gani ambaye anakuja kwenye akili yako kwamba unataka kumuona kwa haraka?
Simba.
Simba. Watu twiga. Menge twiga ndo mrembo.
Naomba chumvi.
Twiga mwenyewe si twiga, mimi nataka kumuona simba.
Wenyewe twiga. Wewe imeikubali hiyo. Unajua nahisi tu tukienda kwenye hifadhi simba anaweza kukurukia.
Ni uoga. Mimi nakumbuka nilienda Mikumi, nilivyolala naamka nataka kutoka kwenda kunywa chai, tembo akaja akalala pale mlangoni kwangu.
Mlangoni kwako?
What?
Hakutoka, alikaa siku nzima.
Acha bana.
Nililia. Njaa inaniuma, mna mtu anasogea, kakaa pale hajitingishi, yani hatoki.
Hiyo ni kali hiyo.
Alikaa.
Na hata kumrekodi kwenye simu nguvu hata hauna.
Yani nimeshindwa, kakaa mlangoni kabisa. Yaani kwamba wewe uliyekuwa ndani hautoki.
Leo kujileta mwenyewe.
Alinikomesha.
Ya hiyo kali. Unazungumzaje utalii sasa hapa Bongo? Unaonaje? Utalii wa ndani.
Shaenda Ngorongoro. Ilikuwa poa sana. Tulienjoy sana.
Ya. Lakini sasa hivi naona watu wengi wanaanza wanatembea sana kwenye hifadhi, unajua hata utalii wa ndani unakuwa.
Uelewa umekuwa mkubwa.
Umekuwa mkubwa sana. Mkubwa sana.
Na Royal Tour pia ilisaidia.
Hiyo ndio kabisa.
Mama aliupiga mwingi.
Mama aliupiga mwingi.
Uliangalia Royal Tour?
Hamna mtu ambaye hajui kuhusu hilo. Yaani labda huyo mtoto amezaliwa leo.
Kama jua na nini na matokeo yake.
Mama alitisha, nikaanza kuhofia kazi yangu. Mama anatuingilia huku.
Unaweza kumpa sini. Ah, hivi lakini siweza kumpa sini.
Ah, inatisha.
Unatakiwa umpe sini kwenye ulema tu.
Lakini unaweza ukatoa sini.
Irene na Nakaya, si tuko fresh. Naona tuanze safari ili tuone mengi barabarani.
Wageni wetu karibuni sana Arusha. Umbali kutoka Arusha mpaka Serengeti ni kilomita 350 na tunatarajia kutumia masaa kati ya 6 mpaka 7 kutegemeana na hali ya barabara na mambo mengineyo. Tunatarajia kuona vitu mbalimbali njiani tukielekea Serengeti. Tutaona ziwa Manyara, bonde la Ufa, Ngorongoro Crater, jamii ya Wamasai na mifugo yao na vingine vingi. Karibuni sana.
Hivi hawa watu wamechoka au ni shibe? Irene naye anaitafakari kweli safari yetu. Eti Anuari ndo anashtuka.
Bongo hapo. Karibu karibu hivi. Pate red banana.
Bwana habari.
Anuari, wewe ndo bosi wetu leo, karibu.
Nitoe hela. Mbili ya. Na hizi
Kama ndizi za kawaida tu. Au zina
hizi kama ndizi za kawaida ama zinakuwaje?
Hii hapa haina sukari nyingi kama hizi.
Ah, kwa hiyo nzuri
Yaani ndio wazungu wanapenda kwa sababu ni nzuri kwa afya.
kwa afya. Ah.
Yaani inazaa kwa mwaka mara moja.
Mara moja tu. Ndizi wake unakuwa mwekundu au unakuwa kijani?
Ah, mgomba wake ni mwekundu.
Mwekundu. Ah.
Nikitaka kupanda Arusha haiwezekani au Dar es Salaam?
Inapandwa, unapanda.
Na inaota Dar es Salaam? Ah, na mikoa mingine.
Okay.
Tamu.
Vipi test vipi lakini?
Tamu sana.
Kwa hata kwa afya nzuri sana basi.
Nzuri eh.
Watalii vipi wakija?
Watalii wanaipenda sana.
Ah.
Haya, asante.
Asante sana. Asante.
Naomba kofia. Shinga? Abe? 20. 10 20. Sio kweli. Ah, we. Maisha. Serengeti bana, mimi naenda Serengeti.
Naomba nisaidie.
Punguza bei. Sina hela. Usijidanganye.
Mambo ya usafi kweli. Sasa maembe.
Ah ah.
Maembe tulichukua tena.
Lini wewe 15 hapo kwenye pochi.
Gharama 500.
Safari inaendelea. Kituo kinachofuata ni Karatu, lakini mandhari nzuri ya nje inamshtua Irene. Kuanzia uzuri wa barabara hadi viewpoint ambayo kwa mbali unaona Ziwa Manyara.
Mbona ndogo haina vibe hizo.
Wale wa ng'ambo wanajibu mnashindwaje?
Ongeza sauti jamani.
Sauti bwana, sauti kidogo.
Nauliza mmevukaje?
Thank you DJ.
Uonalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu. Sababu tunategemea
Tena hakuna mrefu pasipo na mfupi.
Irene, tupe akapela hii.
Hapana, mtanilipa shilingi ngapi?
Tukupe maua yako kama utatupigia akapela.
Inabidi mnilipe. Mtanilipa shilingi ngapi?
Kwanza
Da, bonge ya nyimbo it's such a nice song. Nini kilikushawishi mpaka ukafanya hii nyimbo, ukaimba hii nyimbo? Mimi sikujua unaimba ujue. Mpaka nilipokuona I was like what?
alafu gospel.
Alafu gospel.
Alafu jegemea hapa labda mapiano.
Alafu gospel ilikuwaje?
Okay.
What happened? Nini kilikusukuma?
Kwanza kwenye kuimba kiukweli hata sijui kuimba. Yaani katika kitu ambacho of course mwanzo kabla ya kuanza kuigiza nilikuwa natamani kuwa mwanamuziki.
Oh, okay.
Yes. Nikajaribu sana, nikaona sauti imekataa, nikaacha.
Imekataa.
Nikaona isiwe tabu.
Unaona?
Nikaacha. Lakini hapa katikati mambo yalitokea mengi sana kwenye maisha. Unajua maisha unavyoenda kuna vitu vinatokea. Sasa kuna vitu vilinitokea ambavyo maybe vilikuwa vigumu sana kwangu. Nilikuwa nakunywa sana pombe na bata hivyo sana.
Okay.
Of course bata sijaacha, bado napenda, lakini kuna vitu nimeviacha. Mfano pombe nimeacha. Lakini pia kuna changamoto nilikuwa nazipitia ambazo nisingeweza kuzivuka bila kusali.
Ni kweli.
Yaani isingekuwa rahisi hata siku moja. Ila hii tunategemeana, nilivyoisikia nikaona kabisa imegusa maisha yangu, yani direct, yani nikasema huyu wakati anaimba alikuwa ananiona nini?
Imegusa
Kwa hiyo nikajikuta tu yani imenigusa, nikasema natamani, yani kwanza nikaitamani nyimbo kama ningekuwa nimeiimba mimi, kwa sababu inaona inanihusu sana. Nikawaza tu, nilikuwa tu nimekaa chumbani, nimetoka kusali, kitu kikanijia tu kwamba hivi kwa nini usifanye nyimbo hii, kwa nini usirudie? Nikawaza, nikasema sasa nikimwambia yule Godfrey atakubali kweli? Unajua sisi tumeshaiko kwenye sura ambayo ya, kwa hiyo wao ni watu wa Mungu zaidi, wanaona kama sisi hatustahili.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilipata wakati mgumu kweli kumcheki.
Ndio. Okay.
Lakini baadaye kitu kikaniambia, we fanya. Nakumbuka kuna kitu Pastor Tony aliwahi kuongea, alisema ukiona sehemu kuna ugumu ndo kuna mafanikio. Yes. Kwa hiyo nikasema hapana, ngoja tu nifanye. Nikamcheki. Yaani huwezi amini, nilimwambia, alikubali pale pale, hakuniambia sijui nini wala nini. Yaani hivyo. Kwa hiyo nikafurahi. Mimi nilikuwa naenda Arusha kushuti movie yangu ya Olema. Nilipokuja Arusha nikasema nitaacha kila kitu kwanza, nishuti hiyo nyimbo ndo niendelee kushuti.
Ndio.
Maana mpaka kila mtu akanishangaa, unataka uimbe gospel?
Krish anaonekana anapiga kinanda. Hebu tuambie hapo.
Krish alikuja wakati tuna shoot na alikuwa likizo, kwa hiyo nikawa naye. Yeah, kwa hiyo wakati tuna shoot akasema mama, na mimi nataka niwepo nipige piano. Na Krish piano alikuwa anasomea. Yeah, japokuwa pale sio kwamba alikuwa anapiga hivyo, lakini alitaka tu kuwepo kwenye video. Na wale wengine wote waliobaki pale ni wasanii wetu ambao tumecheza nao kwenye Olema. Kwa hiyo ilikuwa ni blessing kwetu na kiukweli tulienjoy sana. Unajua kwenye maisha watu wamezoea kuombewa.
Yeah.
Kuombewa ni kitu kizuri, lakini hamna maombi mazuri kama kuomba mwenyewe.
Ya kwako.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe ukiomba ni mazuri zaidi, kwa sababu Mungu hataki, yaani mimi nawaambiaga rafiki zangu hata Aristotle nawaambiaga maombi hayana take away. Yaani huwezi kumwambia mtu niletee take away ya maombi. Maombi unatakiwa uyafanye mwenyewe, ufunge mwenyewe, uhaso mwenyewe, yaani Mungu aone kweli huyu mtu ananihitaji.
Mwenyewe.
Lakini wewe kila siku tunataka Miracle. Yaani watu hawataki kuomba, hawataki kufunga, wanataka mtu mtumishi akimwekea tu mkono akitoka hapo akapate hela hizo za hapana, hamnaga kitu kama hicho.
Eh, mm.
Irene, hongera sana.
Ongea.
Sasa tumefika viewpoint eh.
Mm. Okay. All right.
Mimi nadhani tushuke. Unajua Irene amesemaje?
Mm.
Kitu kimoja nimependa.
Mm. Mm.
Pesa zile alizokuwa anakunywa pombe na mimi sasa hivi atakuwa anakuja sana kwenye hifadhi.
Mm. Kwenye hifadhi, of course.
Ah, sana sana sana.
Of course, of course.
Sana eh.
Bata linahamia huku sasa.
Pesa inahamia kwenye
Bata linahamia
Si
hifadhi sasa hivi.
huku sasa.
bora uwe
Bora uje
Hebu angalia
Serengeti au
Serengeti
mambo natural.
Ngorongoro.
kuliko wewe kila siku unaonyesha watu tu haina maana.
Unapata baraka.
Haina maana kwa kweli.
Poa, ngoja tushuke. Ukiwa unaenda Serengeti, ukiingia ukitumia geti la Ngorongoro, sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana kwenda viewpoint, kwa sababu unapata nafasi ya kuona bonde.
Mm. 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 Ah, mi nikifikaga hapa huwa naona utukufu wa Mungu. Hebu angalia utukufu wa Mungu.
Mungu ni wa ajabu sana.
Afu vilevile unaona Tanzania imebarikiwa kiasi gani.
Ni Tanzania ni nzuri.
Ah, Tanzania ni nzuri, asikudanganye.
Mimi si watu wanaendaga Ulaya kufanya nini? Mimi siwezi maisha yangu yote. Naenda nirudi. Hicho kaa Bongo kweli. Ha.
Beautiful.
Beautiful. Unajua Tanzania kwa zamani hawana mambo ya kuja huku.
Watu wanawaza kwenda sio Dubai wapi. Unaona sasa hivi watu kibao.
Lakini mama ameupiga mwingi.
Mm.
Na ile by 2025 unajua 2025 tunataka watalii wafike milioni 5.
Mm.
Yaani serikali ni yake ndio hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni
Mm.
Eve.
watalii pia. Unajua kuna watu hawajafika hawafikiri haya mazingira yapo hapa. Mshauri kama ya kuchora tu kwenye picha. Kwa hiyo ukifika hapo unajua kwamba haya mazingira tunayo.
Wow, jamani.
Nimeona filamu yako ilisema milioni 180. Kuna mtu nilikuwa kaa nayo filamu akaniambia, oh, si kuigiza katika maeneo ya utalii ni gharama sana, si nini.
Mm. Mm.
Lakini si hawa hizi mamlaka mnaweza mkashirikiana nazo. Hiyo hoja ya gharama ni hoja.
Kwenye hela, kwenye kuigiza, haimaanishi kwamba kwenye utalii peke yake.
Na hasa kwenye maeneo ya utalii.
Kwenye utalii of course ni unatangaza nchi na ni vitu vyetu tunajivunia.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inaweza isiwe issue sana.
Mm. Mm.
Sidhani yani serikali haiwezi kutufanyia hivyo, yani kwamba itulipishe wakati tuna haiwezekani, na sisi ni Watanzania mna kitu kama hicho.
Ya gharama kubwa. Yeah.
Ila gharama zinakuja kwenye vitu vingine, unajua kukodi hizi hizo kamera, location, kuchukua watu kila siku, kuwalipa wasanii, sio,
Kama hizi.
Mm.
umeelewa? Gharama zinakuwa kwenye vitu vingine.
Ya.
Kwa hiyo unakuta mnashuti muda mrefu kupata kitu kizuri, muda nini, ndo gharama zinapokuja, lakini sio kwamba eti kwenye, hapana, hapana, hapana. Tanzania ni nzuri, alafu tuna amani.
Sema nyingi sana.
Tuna amani, tunapendana.
Ya,
Yani ya tunapendana, tunategemeana.
Nyimbo yako inasemaje? Tunategemeana, au sio? Bwana Anuari is a very good actor.
Tunategemeana.
Ukiwa unahitaji mtu
Mimi usinisahau.
Really.
Mimi tena si mimi ile movie zangu za kiwana Madiwe.
tunaomba utushirikishe.
Kwa hiyo ukienda kule Kilwa, Kilwa Kivinje, Kilwa Kisiwani usiniache mimi.
Utaweza huyu. Utaweza.
Mimi naweza sana.
Kweli.
Japo zile simu zako za movie yako hii ya nani? Ile simu ngumu sana.
Kweli.
Zile simu.
Ile usingeweza.
Ah, ile balaa sana sana.
Ah, Wamasai haya. Nakaa najua anaweza.
Mi naweza, mimi nishirikishe, niko tayari.
Wewe kwako ya wewe bwana unaogopa kamera wewe huwezi.
Hata ndio unaenda. Inabidi tuingie ndani zaidi wewe.
Haya, twende zetu.
Tanzania imebarikiwa. Kabla hujafika Serengeti, unapita Ngorongoro. Hapa wanapatikana jamii ya Wamasai pamoja na wanyama. Nyumbu huyo. Irene, twiga huyo.
Bwana mzuri hivyo.
Mi macho tu macho.
Mungu fundi akiona.
Huu ni maeneo ya Ngorongoro. Kama mnavyomuona, huyu ni mnyama twiga, nembo yetu ya taifa.
Mzuri mno.
Ukimwangalia vizuri, mnaona ni dume.
Aiwe ndume.
Huwa wanapenda kuishi maeneo ambayo chakula chao kikuu kinapatikana, ambazo ni hizi acacia trees. Yeah. Kwa hiyo kama mnavyomuona yuko peke yake, lakini wenzake wako maeneo ya karibu,
Na kwa nini yuko peke yake?
kwa sababu ni dume. Dume mara nyingi haja ataenda kukutana na wenzake.
Hajatengwa.
Twiga ni mrefu nyie.
Jina ambalo tumezoea si magaidi kuwaita wa nyumbu la utani ni spare part animal, na sababu ni kwamba anafanana na wanyama wengi sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa mfano ukiangalia hizo pembe anafanana na mbogo, na kichwa chake kinafanana na nzige au grasshopper. Miguu ya nyuma inafanana na ya fisi. Pia mkia wake unafanana na wa farasi. Pia manyoya ya shingoni yanakaribia kufanana na ya simba. Yeah. Ndio maana kwa utani tunamuitaga ni mnyama wa spare.
Ulitamani sana kuwaona simba.
Sana sana.
Sana sana sana. Mimi huwa najiita lioness kwamba napenda simba sana. Naona na wewe unapenda simba sana.
Vibaya mno, vibaya mno.
Hivi hivi ungepata choice ya kuwa mnyama, ungekuwa mnyama gani?
Simba.
Oh, of course. So hapa tulipo leo we are pride of lionesses, au sio?
Kama sio twiga.
Kwa hiyo unajisikiaje?
Lazima niwe simba, yani lazima niwe simba jamani.
Karibu Serengeti.
Kwa nini unampenda simba?
Kwanza ni expensive. Yani kwanza anaringa, alafu ana akili sana, alafu hali bila sababu, yani na hali ovyo, yani anachagua, ana choice.
Hata wakati wa mawindo, unajua simba anawinda kwa utaalamu.
Of course. Anachagua yani, sio anaokota tu kama wengine. Ndio maana nampenda simba.
Unajua mimi nashangaa Irene hapa, unajua tupo kama mita chache sana, uogopi eh?
Mimi nataka nishuke, mnanizuia. Mimi nasema kwenye hapa mimi naona mnamtendea haki. Mimi nataka nishuke niende mpaka pale. Kwa sababu najua hawezi nifanya chochote.
Mi
Yaani mimi kiukweli mpaka nimekuja huku nataka nimuone simba tu. Basi, bana hivi tushuke
okay.
Shoti za simba, shoti za simba sisi kwa
kidogo. Kwani shida iko wapi?
Yani hairuhusiwi kabisa.
Kwani unakimbia sana?
Wana speed, lakini pia au wewe.
Ina maana mimi speed yangu ya kutoka hapa mpaka hapa wataniwahi? Wananiwahi?
Na pia nguvu nani, nature ya simba kama hivi hatumuoni mama yao. Yani she's a master of disguise.
Inawezekana yuko tu sehemu.
Yani nguvu yake kubwa, hawezi kuacha watoto mbali. Kwa hiyo hapa tulipo anatuangalia, ni sisi hatumuoni.
Na kaya ukiongeza, kila mnyama ana territory, ana mpaka wake.
Ewa.
Ukivuka mpaka wa simba, yani ndo anachosema na Irene, yani ukisogea, ukivuka ule mpaka wake anabadilika.
Ndio utaona sasa power yake sasa.
Utajua huyu ni simba, huyu ni simba wa Msimbazi au simba wa Serengeti.
Ndio utajua kwa nini
Wainuke basi. Da, ni wamekaa tu hivyo.
Tuzuri tumenona tunacheza.
Ona, huyu anainuka. Huyu.
Simba kawaida huwa wanawinda asubuhi au jioni au usiku, na wanapoua wanaweza kaua mnyama mdogo au mkubwa. Wanapoua mnyama mdogo, ina maana kama familia ni kubwa hawatashiba. Ina maana siku hiyo hiyo tena wanaweza wakawinda baadaye wakawe. Lakini kama mnyama aliyemuua ni mkubwa, kwa mfano kama mbogo, wanaweza wakala wakashiba kabisa, na wanaweza wakala hata kwa siku mbili wakiwa wanakula tu. Na wakishashiba namna hiyo, mara nyingi wanaweza wasiwinde kwa muda mpaka siku 7 bila kula tena. Na muda mwingi wanakuwa wamepumzika. Simba ana kawaida ya kupumzika masaa 20 kwa siku akiwa amelala. Na sababu kubwa ni kwamba kwa chakula walichokula kinahitaji nguvu kubwa sana kwa mmeng'enyo kufanyika wa chakula.
Saa 20.
Ndio maana wanapumzika muda mrefu. Ila sasa mauaji yakishafanyika,
Hiyo faragha au faragha.
Kwenye faraga.
wanaoanza kula kwanza ni madume.
Kama Wamasai, yani exactly kama jamii ya Kimasai.
Wakishashiba kabisa wanafuatia na majike, na mwishowe wanakula wale watoto.
Na kuwa watoto.
Na ndio maana wanyama wanapokuwa wamehama au wakati wa ukame wanyama wameenda mbali, hamna wanyama wengi wa kuwindwa, vitoto vinakufa sana.
Sio majike.
Kwa sababu wazazi saa nyingine wakishaona hawawezi hata kuwanyonyesha watoto, wanawatelekeza na kuwaacha wanakufa.
Giza limeingia, safari inaendelea, lakini naambiwa hapa tumefika. Ehe.
Wageni wetu wanameremeta tuwapambe maua. Wageni wetu wanameremeta tuwapambe maua. Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni, wageni wakaribishwa Buenos ni Afrika, hakuna matata.
Wapendwa wetu, tunawakaribisha sana kwenye hifadhi ya Serengeti. Serengeti ni hifadhi kubwa sana, ni hifadhi ambayo imepata tuzo mara 5. Kwa hiyo ukiwa umelala hapa utapata kusikia milio tofauti tofauti ya wanyama, wakiwepo simba, wakiwepo fisi na pia viboko usiku watakuja kula majani. Karibu sana Serengeti Irene, na hapa tulipo ni kwenye moto, na moto huwa tunaukoka kwa Sababu wazungu wenzetu wanamiss kitu kama hiki. Tuna deal na vitu vyetu halisia kama Serengeti ilivyo asilia, na tunategemea utaenda kututangaza na vitu ambavyo umevipata asilia. Karibu sana Suenos de Africa.
This is what we call the bush life sasa. Haya ndo maisha ya porini mazuri sana. Kama unasikia hata hewa, ukivuta hewa ya porini is very pure, it's natural. Na hapa ndio unajua utukufu wa Tanzania. Hapa ndio unajua umaridadi wa Tanzania.
Kwanza unaizungumziaje, lakini kitu gani ambacho kimekuvutia hii ikiwa ni siku ya kwanza?
Ndoto yangu muda mrefu kuja Serengeti na imekuwa kila nikipanga na airisha. Sijui ni kwa nini. Lakini inawezekana Mungu hakuwa amepanga wakati huo. Kwa hiyo wakati ndo sasa.
Tanzania Safari Channel.
Yes. So nimeenjoy sana. Mimi binafsi napenda safari. Yaani mimi napenda kusafiri kuliko kawaida. Na sipendi ndege kabisa.
Kabisa.
No, sipendi ndege. Yaani mtu anayejua mimi anajua mimi sipendi ndege. Yaani na phobia na ndege kabisa. Kwa hiyo mimi napenda gari, napenda sana kudrive. Kwa hiyo nimeenjoy kuliko kawaida. Kwanza natamani nikae huko moja kwa moja.
Umeona?
Yaani pana amani, unajua ukikaa hapa unapata amani.
Pana amani.
Yaani mpaka nawaonea wivu hao wanyama wanaoishi huku. Kwa hiyo nahisi kama wanaenjoy sana kuliko sisi.
Safi sana.
Yes, kwa hiyo nawaambia watu wanakosa vitu vizuri kutokuja huku, wanakosa vitu vizuri mno. Yaani kuliko kutoa hela zangu nikaenda nje, ni bora nije Serengeti ni enjoy.
It's very nice.
Pazuri sana. Nimekaa pale, nimefika tu nishampigia director nimemwambia kuna kitu huko.
Pazuri mno.
Anza kuandaa script.
Kesho tuna siku ndefu, tutafanya balloon safari, tutaenda kuangalia kama tutawapata, kwa sababu hii ni nature, unaweza ukawapata, unaweza pia ukawakosa.
Wow.
Tutafanya balloon, tutafanya wao na tutaangalia mengine, tutatembelea wahifadhi, tuone kazi wanayoifanya. Yeah, alafu tutapanga na mengine, au sio?
Mungu atubariki wote, Mungu aibariki Tanzania.
Amen. Amen.
Anaruka kila box. Anafanyaje? Anainama.